Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kukumbushana fadla zinazopatikana katika masiku haya bora kabisa, nayo ni masiku ya ashara min Dhilhijja, masiku 10 katika mwezi mtukufu wa Dhilhijja. Ndugu yangu Muislam, tunafahamu kwamba masiku haya yameitwa Dhilhijja ni kwa sababu ya mahusiano yake na ibada adhimu ya Alhajj, nayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na tunafahamu kilele cha ibada hii ya Hajj inapatikana katika ile siku ya Arafa, wa mahujaji wanaposimama katika viwanja vya Arafa na wote wakimlilia na kumuomba Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini kilele cha sherehe ya kumaliza ibada hii tukufu inafanyika katika siku ya ashara Dhulhijja, siku ya 10 ya Dhulhijja, nayo ni siku ya Eid al-Adha al-Mubarak, ni siku kuu ya Idi ya Eid al-Adha. Na imeitwa Eid al-Adha kwa sababu ya kuchinja. Tunafahamu kwamba kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salam pale alipopewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala cha amchinje mtoto wake Ismail alayhi salam, na akataka kumchinja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamkomboa Ismail alayhi salam kwa kumletea kichinjo ambacho ni kondoo, na Ibrahimu akamchinja kondoo badala ya kumchinja mtoto wake. Kwa hiyo sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunahuisha shaira hii au tunahuisha jambo hili ambalo lilifanywa na Nabii Ibrahim alayhi salam, na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika man yuadhimu sha'air Allahi fa inna dhalika min taqwa alqulub, yule ambaye ataadhimisha hizi sha'air, alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni dalili ya uchamungu katika nyoyo zetu. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislam, tunahimizwa tuweze kuchinja katika siku ile ya Eid al-Adha al-Mubarak. Baada ya kutoka kuswali Eid, kila mtu anarudi nyumbani kwake, ima anachinja mbuzi au kondoo, ima anachinja ng'ombe, na wale kwenye uwezo wa kuchinja ngamia hali kadhalika wanafanya hivyo. Hairuhusiwi kuchinja kuku kwa sababu haijaingia katika udhiya, bali uchinjaji unaanzia katika mbuzi na kuendelea. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, wengi tuna uwezo wa kuchinja, lakini saa nyingine tunajisahau kwa sababu ya kuona labda tunastahiki sisi kupewa, tunaona hatuna uwezo, lakini sio kweli ndugu yangu Muislamu. Mbuzi katika soko la leo ghali sana, imeuzwa 90,000 mpaka 100,000 katika maeneo ya kwetu huku. Hivi kweli kuanzia sasa hivi ndugu yangu Muislamu, ukajikusanya wewe na familia yako mkaweka nia ya kuchinja mbuzi mmoja baada ya swala ya Eid al-Adha al-Mubarak, tutashindwa ndugu zangu Waislamu? Hatuwezi kushindwa, bali tunaona watu wengi wana nafasi zao, wafanyakazi katika taasisi za serikali, wafanyakazi maeneo mbalimbali, wanaishia na wenyewe kuwa ni wenye kufaidika na vilivyochinjwa, wakati wao wana uwezo wa kuchinja. Haya ni makosa makubwa ndugu zangu Waislamu. Kama una uwezo wa kutekeleza sunna hii ambayo tumefundishwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaihuisha yeye mwenyewe kwa kuchinja kondoo wawili na akachinjia mpaka umma wake ambao hawana uwezo wa kuchinja. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunashindwa nini kuchinja? Hebu tuangalie, tupange bajeti yetu vizuri. Mbona tunatumia mambo yetu, michango ya harusi, unaambiwa kabisa sharti kuchangia isipungue 50,000. Unakuta mtu anatoa 100,000 yeye na familia yake. Sijui kuna jambo gani, simu zetu za mkononi zinakula kuliko kitu chochote kingine. Zote hizi hatuzipigii mahesabu. Inapokuja kuambiwa tu uchinje, sema hapana, mimi sina uwezo, mimi sistahiki kuchinja bwana, wanastahiki watu wengine. La hasha ndugu yangu, lazima tuhuishe shaair za Kiislamu, alama za Kiislamu zinazotuthibitisha sisi kwamba ni Waislamu, ambazo zimefundishwa na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuweke bajeti yetu tuweze kuchinja katika siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Na ukishachinja ndugu yangu Muislamu, chukua sehemu wewe na familia yako, sehemu angalie majirani, sehemu tafuta watu ambao hawana uwezo, ili na wenyewe waweze kusherehekea siku ya Eid al-Adha al-Mubarak kwa kula chakula na nyama kama ambavyo wanakula watu wengine. Ndugu yangu Muislamu, ukiweka nia hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi na utakuja kuchinja siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Tuondokane na hizi fikra kwamba mimi sistahiki kuchinja, uwezo wangu mdogo. La, ukiweka bajeti yako Katika masiku haya 10 ukajiwekea fedha na familia yako, mkatafuta mbuzi mzuri kabisa, mkaenda vijijini mkatafuta mbuzi wa bei nafuu, mkaja naye, muelewe kwamba mmefanya jambo la kheri ambalo limeamrishwa na limehimizwa na limekokotezwa na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, tuchinje siku ya Eid al-Adha al-Mubarak baada ya kutoka katika kuswali, na ahkamu za kuchinja zinapatikana katika darsa mbalimbali. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.